Kati ya maneno ambayo yamezoeleka masikioni mwa Waisraeli ni maneno yafuatayo: Shema Israel. Sasa hapa kama kuna Wasukuma, hiyo Shema sio kushema ile ya Kisukuma. Shema Israel maana yake sikiliza e Israeli. Lakini Israeli anaitwa asikilize nini? Anaitwa asikilize, akumbushwe, afundishwe matendo makuu ambayo Mungu mwaminifu, Mungu wa kweli, Mungu mwema, Mungu mwenye huruma na ukarimu amewatendea watu wake. Na kati ya matendo makuu ambayo Mungu amewatendea watu wake ni lile tukio la kuwatoa utumwani Misri, kuwaongoza kupitia jangwani, safari ngumu na ndefu, wakielekea nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Kwa nini iliwapasa kukaa jangwani takriban miaka 40? Hicho kilikuwa kipindi nyeti, kipindi muhimu ambapo Waisraeli waliandaliwa, walitakaswa, walifundwa ili waingie katika nchi ya ahadi wakiwa vizuri. Na kule jangwani walipitia majaribu mengi. Jangwani kwenyewe hata usipokutana na changamoto nyingine, ni mazingira magumu, na Waisraeli waliyapitia. Licha ya mazingira magumu, walipata pia shida ya kukosa mambo muhimu. Walikosa maji, walikosa chakula. Na mkisoma maandiko matakatifu mtakutana na Waisraeli ni kama vile wanalumbana na Mungu, wanamlilia Mungu, wanamlalamikia Mungu, wanamshutumu Mungu kwamba amewasahau. Ndio maana unakuta wanamwambia Musa, kwa nini mmetutoa kule Misri tulikokuwa tumezoea kula maanjumati, vitunguu saumu na nyama, mkatuleta huku kugumu, huku kwenye ukame, kusiko na maji, kusiko na chakula. Sasa watazame Waisraeli wanaolalama hivyo, sio kwamba kule Misri walikuwa na sikukuu. Kule Misri walihenya, walitumikishwa na hata kuingizwa kwenye hatari dhidi ya uhai wao wenyewe. Na ndio maana Mungu anasema, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeyaona mateso ya watu wangu, nami nimekuja ili niwaokoe. Kwa hiyo Wayahudi hawakuondolewa kwenye raha, waliokolewa kutoka utumwani. Na Mungu aliyewatoa utumwani akaruhusu wapitie magumu, hakuwaacha. Hakuacha kwa sababu Mungu wa Waisraeli ambaye pia ni Mungu wetu, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mkarimu, ni Mungu mwema, ni Mungu mpaji wa mema yote. Ndio maana Mungu huyu amewapa watu maji jangwani. Ndio maana Mungu huyu amewapa watu mana jangwani. Ndio maana Mungu huyu amewaruhusu wakapata kwale, wakapata nyama. Lakini wanakumbushwa yaliyo muhimu katika maisha yao. Sio mana, sio kwale, bali ni kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Na hilo hata sisi tunakumbushwa leo. Lililo muhimu kwetu kuliko yote ni neno la Mungu. Neno la Mungu, au niweke vizuri, neno wa Mungu ambaye ametoa mwili akakaa kwetu. Neno wa Mungu ambaye amejifunua kwetu. Neno wa Mungu ambaye ametufundisha kumjua Baba, kumjua yeye Mwana na kumjua Roho Mtakatifu. Huyu neno wa Mungu, au watu wakipenda neno la Mungu, basi ni zawadi iliyo kuu kabisa kwetu. Pamoja na zawadi hiyo kuu, Mungu anaendelea kututunza, anaendelea kutulinda, anaendelea kutuhurumia, anaendelea kutukirimu. Na hilo tunalitambua. Mwaka jana wakati kama huu tulikutana kule Geza Ulole, tukaadhimisha adhimisho la mwaka la shukrani, adhimisho la mavuno, adhimisho la kutegemeza jimbo. Na adhimisho hili, niwakumbushe, limekuwa sasa ni sehemu ya utamaduni wetu kama wanajimbo kuu la Dar es Salaam. Na leo tumekutana tena kuadhimisha hiyo shukrani, kuadhimisha mavuno, kuadhimisha tegemeza jimbo. Tumekutana tumshukuru Mungu kwa yote aliyotukirimu, aliyotujalia katika safari ya mwaka mzima tangu tulipokutana mwaka jana, aliyotukirimu katika kazi zetu. Kama tumelima, tunamshukuru Mungu aliyetujalia kile tulichopata. Kama tumefanya biashara, namshukuru Mungu kwa kile tulichopata kwa njia ya biashara zetu. Kama tumefanya kazi ya kuajiriwa, tunamshukuru Mungu alitupa uhai, afya na nguvu ya kumtumikia na kuihudumia jamii yetu. Yote hayo yamewezekana kwa sababu Mungu amekuwa upande wetu. Katika somo letu la pili leo, Paulo mtume akiwaandikia Wakorinto, ni barua ya pili ya Paulo mtume kwa Wakorinto, anatuita na kutukumbusha juu ya umuhimu wa kukumbuka fadhili za Mungu na kukumbuka kumrudishia Mungu shukrani, kukumbuka kumtolea Mungu sifa, heshima na kila lililo jema kwa ajili ya kuujenga utawala wake. Paulo mtume alipokuwa anawafundisha Wakorinto hivyo, Alikuwa anawafundisha juu ya majitoleo yao kwa ajili ya kanisa la Mungu kule Yerusalemu. Kwa hiyo alikuwa anawakumbusha juu ya wito na wajibu wao wa kuwa wainjilishaji, wa kuwa na mshikamano wa kikanisa, wa kumtolea Mungu shukrani, ukarimu na heshima. Sisi tumekusanyika hapa kumtolea Mungu shukrani. Na Paulo mtume anatuambia apandaye haba huvuna, apandaye kwa ukarimu huvuna kwa ukarimu. Ndugu zangu, natambua kwamba mmetoa kwa ukarimu. Naenzi majitoleo yenu ambayo yana lengo moja tu, kuinjilisha na kuujenga utawala wa Mungu kati yetu. Kwa niaba ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, namshukuru Mungu pamoja nanyi na pia nawashukuru ninyi kila mmoja kwa jinsi alivyojitolea. Kwa kumbukumbu niliyo nayo kwa yale mliotoa taarifa hapa, karibu parokia zote zimejitahidi kupiga hatua mbele. Ziko chache ambazo zimeburuza miguu au kurudi nyuma kidogo. Napenda na hao niwasukume kwamba wakaze buti. Kazi ya Mungu sio ya kuburuzia miguu. Kazi ya Mungu ni ya kuzamia, ni ya kutekeleza bila kujibakiza, ni ya kutekeleza kwa moyo wote. Kwa namna ya pekee napenda bila kubagua au kukupuuza ufanisi wa dekania nyingine, nitambue kwa namna ya pekee juhudi kubwa waliofanya dekania ya Mtakatifu Petro katika majitoleo yao ya mwaka jana. Mwaka huu wamevuka kiwango kwa zaidi ya milioni 100. Mungu awarudishie mara 100. Na ninyi nyote wana Dar es Salaam, Mungu awarudishie mara 100. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu ambaye yuko kwenye safari akitoka Galilaya kuelekea Yerusalemu. Na anaposafiri hivyo anatekeleza kazi ya kufundisha neno la Mungu, kazi ya kuponya, kazi ya kuwaweka watu huru, kazi ya kujenga ufalme wa Mungu Baba yake. Na leo tumesikia amekutana na wakoma 10. Naamini wana Dar es Salaam inawezekana wengi hamjawahi kuona mkoma. Lakini ukoma ni ugonjwa mbaya. Ni ugonjwa ambao ukikushika unakunyonyoa vidole, midomo, miguu na kadhalika. Unakuharibu na unakutesa. Lakini niwakumbushe, Tusiishie kwenye ukoma wa mwili tu. Tukumbuke pia kwamba kuna ukoma wa roho. Na sisi sote tunaujua huo ukoma wa roho. Ukoma wa roho ni ule unaotusibu sisi sote tunapojiruhusu kutopea kwenye dhambi. Ukoma wa dhambi hutunyonyoa, hutuharifu, hutuondolea hadhi yetu kama viumbe tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hutufanya tusifanane na Baba yetu. Yesu anakutana na hao wakoma 10 ambao kisheria walitengwa na watu wengine kusudi wasije wakawaambukiza. Na ndio maana tumesikia wanapiga kelele wakiwa mbali machakani, Mwana wa Daudi Yesu utuhurumie, Mwana wa Daudi Yesu utuponye. Na uone Yesu alivyo na huruma, wala hajadiliani nao. Anaonyesha huruma ya Mungu na kuwaambia la kufanya. Nendeni mkatimize sheria. Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, kusudi hao makuhani watambue kwamba mmepona. Na wakasikia, wakaheshimu agizo la Yesu, wakaanza kuelekea kwa makuhani. Na wanapoelekea wakagundua kwamba wamepona, sio wakoma tena. Kukutana kwao na Yesu kumewaponya, kumewaondolea ulemavu, kumewaondolea mzigo na aibu ya kuwa walioharibika. Na kwa kuwa walikuwa wameagizwa waende wakatimize sheria, 9 waliendelea na safari ya kuelekea kwa makuhani. Mmoja tu akaona, hapa hapa nilipoponea nirudi nikashukuru. Mmoja tu. Na kama mnasoma soma maandiko matakatifu, inaposemwa kwamba huyu aliyerudi alikuwa Msamaria. Kwa Wayahudi, Wasamaria walikuwa watu duni, watu hovyo, watu wa pembezoni. Huku kwetu kuna makabila ambayo wana watu wanaoita Wakonongo. Kwa hiyo huku kwetu huyu Msamaria angeitwa Mkonongo huyu. Yaani mtu asiye na maana, mtu asiye na heshima, mtu asiye na thamani, mtu wa mwisho. Sasa huyu mtu wa mwisho ndiye kielelezo kwetu. Anajua juu ya matendo makuu ambayo Mungu amemtendea, na anarudi kumwambia Mungu asante. Anarudi kumwambia Kristu asante kwa kuniponya. Na sio tu kwamba ameponywa, anapewa na zawadi nyingine. Yesu anauliza, ni huyu tu ametambua amepona? Ni huyu tu amerudi? Alafu anamtamkia, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Ewe mwana Dar es Salaam. Ewe mwana Dar es Salaam. Pambana.
Jitahidi ujenge imani ambayo inakupeleka kwenye wokovu. Ujenge imani ambayo inadhihirisha, inaakisi kupona kwako, kuokolewa kwako, kuwekwa huru kwako. Ninyi mliokuja hapa Tabata leo kwa wingi mkajaza hivi viwanja vya Tabata, mnawakilisha takriban Wakatoliki milioni 2 wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Asanteni kwa kuja. Ninaomba tuendelee kuimarisha imani yetu, kuimarisha familia zetu, kuimarisha jumuiya zetu, kuimarisha vigango, parokia, dekania na jimbo letu, kusudi katika awamu zote, katika ngazi zote, Ukristu wetu uakisi na ushuhudie wema, ukuu na utendaji wa Mungu kati yetu na ndani ya maisha yetu. Kwa maneno mengine, imani yetu itufanye tuujenge utawala wa Mungu hapa Dar es Salaam na kokote duniani. Amani ya Kristu iwe nanyi.